Okay, wanamuita Jenerali Bonanza mwenyewe, mmoja kati ya waimbaji wa gospel ambao wamekuwa na visa vya hapa na pale. I mean kwamba sio visa kana kwamba kama vile ambao unavifahamu. Yaani mzee baba kwake kupanda juu ya ukuta sio kesi. Kwake mzee baba kupanda juu ya mti wakati anaimba sio kesi kubwa. Kwake mzee baba kufanya lolote lile kwake sio kesi kubwa. Ni aje mzee?
Safi, tunashukuru Mungu, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana mzee baba, kama nimekufahamu miaka mingi, unajua kabla hujaanza kuimba kipindi hicho ulikuwa mdau tu redioni, right?
Yeah.
Baadaye ukaja ukaanza kuimba. Kwa nini kwamba umetoka kwenye udau ukaja ukamia kwenye kuimba?
Kila kitu ni wito, kwa sababu kama wito ukomo ndani yani baada ya kuwa mdau kwa muda mrefu sana kusikiliza nyimbo za waimbaji, nikapata upako na mimi wa kuanza kuimba. Oh, nashukuru Mungu kwamba mpaka dakika naimba na nyimbo zangu ziko kwenye media. Kuna nyimbo inaitwa Tunapiga Saluti. Ukisikiza zilizotufikia nani wapo radio, vipindi vingine nzuri sana kwa mtu yeyote ambaye anamfahamu Jenerali TX Bonanza atakuwa anajua nini nakifanya katika vyombo vya habari na sehemu nyingine zote, na pia nashukuru kwamba watu wanapokea vizuri.
Ndio. Ndio. Kuna Jenerali Bonanza, alafu pia kuna Smart Boy. Lakini pia kuna Aliko ambaye amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa anaimba huku anajipakaza matope, mimaji kama yote, na wewe pia unafanyaga kitu kama hicho, kujimwagia maji. Smart Boy naye anafanya kitu kama. Kwa nini hamuoni kana kwamba ni kitu ambacho kama hakikopoa fulani hivi kwenye jamii?
Hapana, kwa sababu kila mtu ni jinsi alivyoitwa. Kwa sababu gani? Moja, ukiona mtu anaweza kachafuka kwa mavazi yake sio kitu mbele za Bwana, amini kwamba huyo naye ameitwa kwa njia hiyo. Yani maana yake yeye yani ameitwa kumtumikia Mungu katika mazingira yote pasipo kuangalia aina ya mavazi aliyovaa. Kwa anajua kama aliyempa mavazi ni mkuu kuliko mavazi. Kwa ndo maana unakuta wengine wanaimba kwa kujipaka matope, kwa kugaragara, kwa kufanya vituko vya kufanya vitu vya aina mbalimbali. Hii ni aina ya tofauti ya wito kutokana kwamba hata jumbe za waimbaji huwa ni tofauti kutokana nini na jinsi walivyoitwa. Kuna watu wanaimba hip hop, kuna watu wanaimba gospel hip hop, kuna watu wanaimba nyimbo aina mbalimbali. Kuna watu wanaimba rumba, wanaimba boringo, zote ni gospel, lakini unajua ni tofauti aina ya wito.
Sawa. Pia aina ya uimbaji ambao unaofanya unaonekana kana kwamba uko poa sana, uko vizuri sana kwenye engo kama za kwenye mikutano hivi na sehemu nyingine kama hizo. Vipi labda kwa upande kwenye zile shughuli maalum, kwa mfano makanisani, kama kwenye masemina ibadani, huwa unapata mialiko kama hiyo?
Nashukuru kwamba mpaka dakika nina mialiko tuseme, yani mpaka Desemba. Ratiba iko vizuri na namshukuru Mungu kwamba mpaka dakika inafanya vizuri
Ratiba mwaka mzima kuanzia sasa hivi mpaka Desemba.
mpaka Desemba.
I say?
Mimi kama Jenerali TX Bonanza nafanya vizuri na nashukuru Mungu kwamba Mungu amenipa neema ya kibali cha kukutana na watumishi.
Yeah.
Nimekuwa baraka katika sehemu mbalimbali napoweza kwenda kuimba na kufanya huduma. Kwa hiyo nimeona watu wakinialika, watu wengine wakichukua contact zangu, na lakini pia nashukuru kwamba hata kupitia mitandao ya kijamii pia nimekuwa Mungu akinikutanisha na watu sahihi.
Sawa, kwenye mishemishe ambazo unazozifanya za uimbaji, mara umepanda juu ya speaker umedondoka, mara umefanya hivi, ni tukio gani ambalo hautolikumbuka ambalo umewahi kulifanya ni?
Tukio ambalo sijawahi kufanya, tukio ambalo siwezi kulisahau, ila isipokuwa tunachojua kwamba kitu ambacho naweza kusema naweza nilikifanya na sitakisahau ni kuimba na watu wakaokoka.
Wapi?
Kila baadhi ya mikutano ambayo nimekuwa nikihudumu naona nikiimba na watu wanaokoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kusahau. Kwa hiyo nashukuru Mungu katika eneo hilo kwamba Mungu anaonekana katika.
Waimbaji mko vizuri siku hizi, mnawaokoa, mnawapeleka Galilaya, afu tena mnawachukua mnarudisha tena Goligota matoto wa watu.
Siwezi kusema sana, labda inawezekana pengine nimewaona wana hiyo, lakini mimi nimeona Mungu akiwaokoa na kuwasimamisha, na wengine wameshakuwa wachungaji mpaka hata kupitia huduma yangu ya uimbaji, wengine wameshakuwa mpaka wachungaji.
Poa, imeisha hiyo mzee baba, nashukuru kwa time yako.
Asante sana, Mungu akubariki sana Mheshimiwa Gazuko Junior.
Poa.